Karibu kutoka katika pande zote za Tanzania, na hapa tunaanza katika season number 1 kabisa. Tuko katika story hii ambayo inahusu mabinti ambao walikuwa wakisoma katika shule moja na kumpenda mvulana mmoja ambaye alikuwa ni bonge la handsome. Na hapa tunaona kabisa picha yetu inaanzia katika viwanja hivyo ambavyo kuna mabinti wawili walikuwa wakitupiana kashifa na kuendelea kufokeana sana. Yote hayo tu ni kwa ajili ya mshikaji huyu ambao unayemwona pembeni ambaye alikwenda kujulikana kwa jina la Peter. Na ugomvi ulienda kupelekea mmoja wapo kuweza kuumia, lakini tunaona siku ya pili Peter alikuwa akiongea na binti huyu ambaye ni mrembo sana ambaye anatokea kwenye familia ya kitajiri ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Alliance ndio jina lake ambalo alikuwa akitumia. Okay, basi Peter aliweza kumuelekeza, bwana, haya mambo sio poa, kwa tunaomba tuweze kuweka mambo vizuri. Lakini huyu binti ambaye alikuwa yuko pembeni alimind sana kitu ambacho kilichokuwa kinaendelea. Hatujajua mpaka sasa huyu binti ambaye ni mweupe anajulikana kwa jina la nani, lakini pia ni nani yake na Peter. Okay, tunamwona hapa mama mmoja alikuwa akisumbuka kutafuta tafuta vitu. Of course ndiye mama yake Peter ambaye alikuwa ni mama mzazi wa bwana Peter. Peter basi baada ya kuwa amerudi shule, wanafunzi wenzio walianza kuonesha kani kwamba ananuka kwa sababu jamaa huyo alikuwa akijishughulisha na kazi ya kuuza samaki akimsaidia mama yake nyumbani kwa ajili ya shughuli za kila siku za nyumbani kwao. Hivyo baadaye mwalimu wake alimuita pembeni na kumwambia, bwana Peter, wanafunzi wenzio bwana wamekuwa wakitoa kauli mbaya sana kwako. Kwa hiyo sio vizuri kuja shuleni ukiwa hujasugua vizuri mikono yako. Peter baadaye anataka kutoka na kukutana na bibie huyu ambaye alikuwa ni anampenda sana Peter. Akaenda akachukua perfume na kumletea ili aweze kujipulizia ili wanafunzi wenzio wasiendelee kumcheka. Lakini kuna binti pembeni huyu hapa ambaye yeye alikuwa ni anampenda sana Peter kwa siri, lakini alikuwa hataki kusema na alikuwa hana budi kufanya kwa siri, kujifanyisha kwamba yeye pia ni mtoto wa tajiri kama huyu binti mwingine ambaye yuko karibu sana Peter. Na baadaye alivyoweza kurudi darasani, huyu binti pembeni hapa bidada aliendelea kumwambia, bwana, sisi ni watoto wa hivi, unawezaje kumpa perfume yenye gharama kama hiyo Peter? Mimi ni rafiki yako bwana, na wote tumetoka kwenye familia zenye hela, lakini hiki kitu unachokifanya sio. Unawezaje kumpenda kwanza mtu ambaye haeleweki? Basi binti aliendelea kumwambia, hapana, achana kuingilia na mambo yangu bwana, wewe rafiki yangu tu, lakini mambo mengine acha. Peter alivyoweza kurudi nyumbani, alionekana ni mtu mwenye huzuni sana, lakini hicho kitu familia yake iliweza kushtukia, yani mama yake pamoja na dada yake akamwambia, bwana, hebu njoo, tunakujua vizuri. Baadaye Peter aliweza kuongea na dada yake na akamsimulia kilichoweza kutokea shuleni, kitu ambacho pia kilimfanya dada yake aweze kukasirika. Kumbuka kwamba wanapendana sana. Sasa baadaye tunarudi shuleni hapa. Ni kwamba kuna huyu binti ambaye ni rafiki yake na Arians ambaye alikuwa hapendi sana kuona ukaribu kati ya Peter na Arians ambaye ni rafiki yake, ambaye wote walikuwa wakiishi katika maisha ya kifahari sana, ndivyo ilivyokuwa ikisemekana. Basi Arians pia alikuwa hapendi pia kuingiliwa kwenye mahusiano yake yeye na bwana Peter. Baadaye tunamwona Peter akiwa amerudi nyumbani, lakini akiwa na uchovu sana kwa sababu ya masomo na vitu vingine kama hivyo. Baadaye basi mama yao pia aliweza kurudi na wakampokea mizigo na kuweza kuingiza ndani. Basi maisha yao yalikuwa ni maisha yenye upendo sana. Baadaye Peter aliweza kuongea na simu. Bila shaka alikuwa anaongea na Lawrence, alikuwa akimuomba msamaha kwa kile ambacho kilichokuwa kimetokea mchana walipokuwa shuleni, kwa maana yule binti ambaye ni mkorofi mkorofi ambaye ni rafiki yake alikuwa akimuingilia. Baadaye Peter alipokuwa anahitaji kwenda shule, dada yake akamwambia, bwana wewe sikiliza, wewe si ni mpole sana. Sasa hao ambao wanaokuletea galeteaga shida shuleni, unakosa amani ukiwa uko darasani, mimi leo naenda kuwashughulikia. Kwa hiyo aliforce kwenda naye shule, jambo ambalo Peter pia hakulikubali. Basi bidada huyu anaitwa Mima ambaye ni dada yake Peter akamfuata huyu ambaye alikuwa akiingilia mahusiano ya kaka yake na Lawrence. Basi akaenda akaongea naye sana kwa hasira. Alipoongea naye kwa hasira sana na kumkanya vikali asiingilie tena ukaribu wao ambao uliopo. Basi baadaye Peter aliweza kuondoka na kurudi nyumbani. Walivyorudi nyumbani waliendelea kazi zao za kuweza kuuzauza samaki. Kama unavyojua ndio biashara pekee ambayo Peter ameikuta mama yake akifanya, lakini wote wamezaliwa na mama yao, na hiyo ndio biashara ambayo waliokuwa wakilelewa nayo, ambayo mama yao alikuwa akifanya. Basi Bwana Peter aliendelea kufanya shughuli zake, lakini tunarudi tena siku nyingine shuleni, tunamuona huyu bibi ambaye alijulikana kwa jina la Deborah. Alikuwa akiendelea pia kubishana na rafiki yake akimwambia, bwana Alliance, hiki kitu kwa kweli sio kizuri. Unawezaje kuwa na mahusiano na kaka kama huyu? Hebu achana naye. Lakini hatujajua siri iliyoko ndani ya huyu binti ambaye pia naye anadai kwamba anatokea kwenye familia ya kitajiri na anakuwa na ukaribu sana na Alliance ambaye pia ni mtoto wa kitajiri, na anakuwa anamkataza asiwe na ukaribu na Peter ambaye ni ametoka kwenye familia ya kimaskini sana, lakini ni mtu ambaye yuko vizuri darasani na anafahamu mzuri. Basi kipindi kiliendelea ndani ya darasa lao, na kama unavyojua performance ya darasani pia ilikuwa ni nzuri, waliendelea pia kusoma kwa pamoja. Basi siku ziliendelea kusogea na mambo yaliendelea kuwa hivyo, lakini tunamuona huyu bwana dada Deborah ambaye ni rafiki yake Alliance alikuwa akilia katika kibao cha matokeo kwa sababu alikuwa ameona amefeli sana, na alificha kwa rafiki Yake Arians akamwambia bwana, kawaida tu, si unajua tena ndio masomo yenyewe hayo yanaendelea, nilikuwa tunaangalia angalia, lakini kila kitu kiko sawa, tunaweza tukaondoka. Baadaye basi Arians alimpa lift rafiki yake ili waweze kurudi nyumbani, kwa maana rafiki yake Debora alidai kwamba gari lake limeweza kuharibika na hawezi kwenda shule, hawezi kuja kuchukuliwa na rafiki yake. Basi walimshusha nyumbani kwao, lakini dada huyu anaonekana alikuwa haishi hapo. Baadaye alichukua bajaji na kwenda mtaani kwao. Inaonekana alikuwa akidanganya shuleni kwamba yeye anatokea kwenye familia ya kitajiri ili tu aweze kuwa karibu na Arians ambaye ametokea kwenye familia ya kitajiri na pia aweze kuheshimika. Lakini tunarudi upande wa pili huku tunaona kwamba nyumbani sasa anakoishi Arians kuna mdogo wake huyu ambaye amelelewa katika malezi ya mideko sana na alikuwa akimsumbua msaidizi wa ndani, yani huyu dada wa kazi. Basi alikuwa akifanya mambo yake vile anavyotaka yeye katika nyumba, kitu ambacho hakikuwa kizuri. Lakini tunarudi shuleni hapa siku nyingine, tunamwona Bwana Peter akiwa anatupia story mbili tatu na rafiki zake hapo, lakini macho yake yote yako kwa bidada. Bidada naye pia alikuwa anaendelea kumwangalia kwa mbali kwa kumuibaiba. Baadaye alikuja rafiki yake na kumshtua, akamwambia vipi tena, mbona unashangaa shangaa? Kiufupi alikuwa amemtoa kwenye mudi, maana alikuwa akiangalia mambo yake. Lakini tunarudi nyumbani huku tunamuona Arians akiwa yuko anagombana na mdogo wake. Yote hii ni kwa sababu ya tabia tu za mdogo wake za kuendelea kuwa anamjibu vibaya, lakini pia anamsumbua mdada wa kazi. Of course alikuwa amelelewa vibaya. Lakini tunarudi upande wa pili, tunakuta familia sasa ya Bwana Peter pamoja na mama yao wakiendelea kuomba kwa ajili ya Mungu aweze kubariki biashara zao ambazo walizokuwa wakiziendeleza. Lakini sasa hapo tuko shuleni tena, vipindi vikiwa viko vinaendelea. Mwalimu alikuwa anawaambia wanafunzi kwamba tuna siku chache ambazo zimebaki kwa ajili ya kuweza kukaribia kwenye mitihani. Kwa hiyo hakikisheni mnasoma kwa bidii kwa ajili ya kuweza kukabiliana na mtihani. Basi jioni walipokuwa wanahitaji kurudi, Bwana Peter alimsindikiza bibi Arians kwa ajili ya kwenda kumwaga kuelekea nyumbani. Kumbuka huyu bibi alikuwa anaijiwa na gari V8. V8 unaijua wewe? Hapo ndo utaelewa kwamba familia ziko tofauti. Kwa bibi alikuja kuchukuliwa na dereva kutoka nyumbani aweze kumpeleka kwenye mambo mengine mengine ambayo yanayofuatia. Lakini Bwana Peter pia alikuwa akiangalia tu, lakini huyu dada Debora naye pia alikuwa anaona wivu sana. Sasa leo bwana, mtaani kuna mtu ambaye alikuwa na bifu naye sana katika mambo yake ya kila siku, ambaye alikuwa anaingilia ingilia mambo yake. Sasa Debora akamfuata bwana, yani alitoka shule na akapitiliza moja kwa moja kwenda kumtafuta. Bwana, ugomvi ulikuwa ni hatari sana, waligombana sio kawaida. Sasa haijajulikana ni kitu gani ambacho walichokuwa wanagombania. Je, ni mwanaume au kitu gani ambacho kilichowafanya wagombane? Twende pamoja, usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu tunapotoa miendelezo kila siku. Basi usisahau kusubscribe pamoja na kulike, kushare na kuweza kucomment. Asante sana, endelea kwa pamoja nasi katika channel yetu nzuri ya Buha Channel TZ. Asante sana, you are welcome for another season.